Nina furaha, umenikosha moyo wangu vibaya mno.
Kweli?
Haswa.
Kwa nini?
Unajua? Yaani kile kitendo cha wewe kukubali kwenda kanisani umenikosha sana. Hebu tizama ulipokuwa, ulipopendeza leo.
Sawa. Sawa. Hapana shida mke wangu.
Mungu ni kila kitu kwenye maisha ya binadamu. Uamini hivyo siku zote.
Haswa. Oh, samani.
Nini tena?
Samani, naenda uwani mara moja.
Unaenda wapi mume wangu?
Acha nijisaidie mara moja. Nakuja. Tunaenda sasa hivi subiri. Ndio mke wangu.
Wengine watakuona kama mtumishi.
Oh.
Ya, kwa muda.
Shalom, shalom.
Shalom mtumishi.
Bwana Yesu asifiwe. Shalom mama.
Shalom mzima.
Mzima za kwenu? Salama.
Mbona hapa jamani muda huu?
Subiri mume wangu, naenda naye kanisani, kaniambia nimsubiri mara moja.
Aha. Oh, ubarikiwe sana.
Amina.
Aise.
Nimepiga magoti hatari naomba.
Aise, Bwana anatenda. Bwana anatenda.
Namshukuru.
Kwa sababu nakumbuka zile kiasi ulizokuwa ukiniletea kwa kweli. Asifiwe Yesu Kristo kwa kweli.
Amen. Amen.
Basi tumngoje.
Ya, tunamsubiri.
Unasikia? Mimi yule pale kwangu mimi. Nataka kutambulisha sababu haiwezekani tukutane baa kila siku.
Kweli nimebadilika sana. Badilika sana.
Ukweli, ukweli.
Mama watoto.
Ah, wewe noma. Uko na nani huyo?
Wewe unamtongoza mke wangu? Unakaa na huyu mwenye suti kama mtungi wa gesi. Pumbavu. Kwanza nataka uniambie huko nako nipeleka kanisani kuna chura?
Eh, kuya kuya.
Mademu wapo?
Unaenda kanisani kweli?
Mziki mmechukua wa nani? Eti wasichana tu, kasichana tu.
Ungepiga mama, ungepiga mama.
Mama. Mtumishi, nilichokigundua kwamba hili ni pepo.
Kweli kweli.
Hili ni pepo linahitaji maombezi makubwa.
Usiniite mi pepo wewe. Pepo baba yako.